Yeye ndo alini approach mimi, na ili approach kwanza ni kwenye swala la kolabo ambayo nakumbuka marehemu Ruge alinipigia simu akaniambia, "Bwana, kuna msanii anataka kufanya kolabo." Nikamwambia kama ana hela poa, mimi biashara ya bure sifanyi. Akaniambia kwa sababu nadhani kabla ya hapo walikuwa tayari washamtafuta Davido kufanya kolabo, lakini njia zote ukiwa wakipita wanakutana na Hakutani pingamizi, wanakutana na namba ya simu yangu.
Kipingamizi.
Kwa hiyo lazima apitie kwangu ampate Davido. And that how it was. Basi alivyonipigia marehemu Ruge, alivyonipigia simu akaniambia, "Bwana fulani ndafanya," nikamwambia kama ana hela basi sawa. Akaniambia, "Bwana, kuna dola 3,000." Nikamwambia 3,000 sitaki, kama kuna 5,000. Akaniambia dola 3,000, Dimpoz kashatoa ofa hiyo. So dau la Diamond ilikuwa kubwa. Sio kama Davido alikuwa anataka hela, Davido hakutaka hela kabisa. Kwa hiyo mi hela nafanya mi biashara, kwa sababu mimi wakati huo ndio nilipata tenda ya kuleta wasanii Fiesta. Exactly. So basi Diamond alipofika mimi nikahakikisha kwa collab inafanyika, collab inafanyika, akanipa hela yangu bila tatizo, na mwenyewe avutoka hapa akaniambia, "Bwana, nakupa hela nyingine nipige na Iyanya kabisa." Nikamwambia hapana, Iyanya wewe mkubwa kuliko Iyanya kama uelewi. Iyanya utafanya naye bure tu. Kwa hiyo sikutaka kuweka tena tamaa zaidi hapo. Kwa hiyo akafanya nyimbo na Iyanya pia na akafanya nyimbo na Davido. Kiufupi ilianzia kupitia ile collab ya Davido. Yeah.
Yeah.